خير فر.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuja kuendelea na visa vya ummahatil mu'minin, wanawake ambao kwamba ni wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama za waumini. Na tulikuwa tunaendelea na kisa cha Hafsa radhiallahu anha, na kwamba yeye ndiye alilinda Qur'an, na tukasema kwamba hiyo Qur'an ambayo kwamba aliilinda kisa chake kilianza wakati wa Abubakar radhiallahu anhu. Wajua kwamba wakati wa Abubakar katika vita vya Ridda, katika Ghazwatul Yamama, walikufa watu karibu 1200. Katika watu 1200, 39 katika hao walikuwa ni wale ambao kwamba wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa katika wakubwa wa kimasahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndio Abubakar radhiallahu anhu akaogopea kwamba wengi ambao kwamba wamehifadhi Qur'an watakuwa wanakufa. Kwa hivyo akataka kwamba ile Qur'an iweze kukusanywa yote kwa mahala pamoja, na akamuita Zaid bin Thabit. Wakati Umar alikuwa amekaa kwake, akawa ametoa ushauri kwake kwamba Qur'an ikusanywe. Alipomuita Zaid bin Thabit akamwambia kwamba innaka rajulun shabun, hakika wewe ni mtu ambao kwa mume ambao kwamba ni kijana, aqilun, una akili ya kisawasawa, la natahimuka wala natahimuka, wala hatukutuhumu wewe na jambo lolote. Kunta taktubu alwahya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe ulikuwa ukiandika wahi kumwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatatabba'i alqur'ana fajma'hu, basi ifatilie Qur'ani na uweze kuikusanya na uiandike pamoja. Yaqulu Zaid, Zaid akasema, wallahi law kallafani naqla jabalin min aljibal ma kana athqala alayya mimma amarani bihi min jam'i alquran. Akasema wallahi, leo angenikalifisha kuhamisha jabali kutoka mahala pake kupeleka mahala pengine, ingekuwa ni jepesi sana kwangu mimi kuliko kule kuniamrisha kuikusanya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaambia vile vipi tutaikusanya hiyo Qur'an na ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kama hicho hakukifanya. Basi wakamwambia wallahi innahu khair. Falam azal uraji'uhu hatta sharaha Allahu sadri. Zaid bin Thabit anasema kwamba mimi nilikuwa najibizana na Abubakar mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanikunjua moyo wangu kama vile alivyomkunjulia moyo Abubakar na Umar. Falam azal uraji'uhu hatta sharaha Allahu sadri lilladhi sharaha li Abi Bakr wa Umar. Nilikuwa nazungumza naye, tunajibizana, nipe nikupe, na tunazungumza mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukunjua moyo wangu kama vile alivyokunjua moyo wa Abubakar na Umar kwa jambo kama hilo la kukusanya Qur'an. Faqumtu fatatabba'tu alqur'ana ajma'u, nikasimama nikaanza kufuatilizia Qur'ani na kuikusanya ile Qur'an kutoka katika miti, katika zile sehemu ambazo kwamba imeandikwa ile Qur'an. Kuna wengine imeandikwa kwa mifupa, kuna wengine imeandikwa kwenye ngozi, kuna wengine imeandikwa kwenye miti na kadhalika. Na kuna wengine ambao kwamba Qur'an ilikuwa vifuani, hasa wengi wao, wa min suduri rijal, na kutoka katika nyoyo za wanaume wale ambao kwamba wamehifadhi Qur'an. Anasema hatta wajadtu ayatayn min surati Tauba ma Khuzaimah al-Ansari lam ajidhuma ma'a ghairihi, mpaka nikapata aya mbili kutoka kwa Abi Khuzaima al-Ansari. Aya hizi mbili sikuweza kuzipata kwa mtu yeyote ambao kwamba si huyu. Na hapa jambo la tatizo kwamba inakuwaje hizo aya mbili azipate kwa Abi Khuzaima peke yake. Na Abi Khuzaima ni mtu ambao kwamba ni yule ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba shahadatuhu ta'dilu shahadatain, yani shahada yake, ushahidi wake yeye mume mmoja kama watakuwa wameshuhudia wanaume wawili. Na hapa ndio unaweza kuona kwamba ile bu'd an-nadhr, umbali wa maono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye anakuja kupatikana zile aya mbili kwake. Hakuhitaji mashahidi wawili wakuja kushuhudia juu ya hiyo aya, ye mwenyewe tayari ushahidi wake unatosheleza ushahidi wa watu wawili. Sasa aya mbili nizipata kwa Abi Khuzaima. Yani sio kwamba masahaba walikuwa wamezihifadhi hizi aya zote, masahaba walikuwa wamehifadhi Qur'ani mzima, wale ambao kwamba wamekuwa wamehifadhi Qur'ani ni wengi. Sasa kama hawa ambao kwamba waliuawa hao 39 wote ni mahafidh wamehifadhi Qur'an, na kuna wengine wamebakia wengi mahafidhul Qur'an, isipokuwa tu kwamba aya ilikuwa inaangaliwa vile imeandikwa na vile ambao kwamba imehifadhiwa, vile watu wamehifadhi na vile imeandikwa, alafu naleta yale maandishi yao. Katika wale ambao kwamba walikuwa wameandika hii aya, ameweza kuiandika mahala pa kuhifadhika, ameandika kwa kitu, ni huyu Abu Khuzaima al-Ansari. Yeye ndiye alikuwa ameandika aya kama hii. Aya yenyewe ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi harisun alaykum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum harisun alaykum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, bil mu'minina raufur rahim. Hizi aya hizi hakuzipata isipokuwa kwa Abi Khuzaima al-Ansari, yeye ndiye alikuwa ameziandika hizi aya chini. Kisha anasema kwamba wafaqadtu ayatan min surati al-Ahzab, kisha nilikosa aya katika wale ambao kwamba leta zile Qur'an zimeandikwa. Wakati nikiandika ile Qur'an na nini nikikusanya, nilikosa ile aya katika surati al-Ahzab, waqad kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'uha, nilikuwa nikisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma sana hiyo aya, lakini sikuweza kuipata pia aya hii illa ma'a Abi Khuzaima al-Ansari, isipokuwa nilipata na Abi Khuzaima al-Ansari. Aya yenyewe minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdila. Yani aya hii sikuipata isipokuwa kwa Abu Khuzaima al-Ansari. Basi hizo nini ambazo kwamba zilikuwa zimekusanywa, hizo sahifa ambazo kwamba zilikuwa zimekusanya, ambazo zilikuwa za Qur'an, zilikuwa kwa Abu Bakar radhiallahu anhu mpaka alipokufa, basi zikawa kwa Umar radhiallahu anhu, na Umar alipokufa basi akaziacha kwa binti yake ambaye ni Umm al-Mu'minina Hafsa radhiallahu anha. Na Hafsa radhiallahu anha alikaa maisha mazuri ambayo kwamba yalikuwa yamejaa iman na yamejaa amal salih, huku akilinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yake. Alikufa na umri wake akiwa na miaka 63 na akazikwa bil Baqi radhiallahu anha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amwe radhi Umm al-Mu'minina Hafsa kwa kazi kubwa ambayo kwamba alifanya. Aliweza kulindia umma kitabu ambacho kwamba cha mwongozo Dhalika alkitabu la raiba fihi. Kwa hapo moja kwa moja tutaingia kumzungumzia mwingine katika ummahati almu'minin ambaye ni Ummu Salama radhiallahu anha. Ummu Salama radhiallahu anha ni maneno mengi sana ambayo kwamba yamesema juu yake. Yeye ni mmoja katika ummu almu'minin. Lakini kwanza wacha tuone yale ambayo kwamba yamesemwa juu yake. Aisha radhiallahu anha anasema juu ya Ummu Salama radhiallahu anha, lamma tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama, hazintu huznan shadida, nilihuzunika sana, huzni nyingi nilihuzunika. Lima dhukira lana min jamaliha, kwa ule uzuri ambao kwamba tulitajiwa wa huyo Ummu Salama radhiallahu anha. Fatalattaftu, Aisha radhiallahu anha anasema fatalattaftu hatta raaituha, nikajifanya mpole na nini mpaka nikenda nikamuona. Sababu kama utakuwa umefanya fujo huwezi kupelekwa karibu na bi harusi, wewe ni mtu wa fujo. Anasema nikajifanya mpole na mtulivu mpaka nikenda nikamuona Ummu Salama radhiallahu anha. Asema faraaitu adhafa ma wusifat bihi, nikaona zaidi na zaidi ya zile sifa ambazo kwamba alikuwa amesifiwa nazo. Yani hata afadhali hangeenda kumuona. Alipoenda kumuona akamuona na sifa nyingi mzuri zaidi kuliko vile ambavyo kwamba hata alikuwa amesifiwa, zile ambazo kwamba alikuwa amesifiwa nazo. Na unakuta kwamba Aisha kwenye hali kama hii rafiki yake mkubwa ni Hafsa. Kwa hivyo alipoona kama hivyo akenda kwa Hafsa akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Ummu Salama na sifa zake zimekuwa ni nzuri sana Ummu Salama. Lakini Hafsa kwa sababu yeye alikuwa anamtuliza Aisha radhiallahu anha akamwambia, lakini si vile, hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumtuliza tu sana Aisha radhiallahu anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kitakatifu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuondolea uchafu enye ahlul bait na awatahirishe hali ya kuwatahirisha. Aya hii ilishuka katika nyumba ya Ummi Salama. Adh-Dhahabi katika kitabu chake cha Siyaru A'lami Nubala akimzungumzia Ummu Salama anasema kwamba Ummu Salama as-sayyida al-muhajjaba, Ummu Salama ni mama ambao kwamba anapenda hijab, mama wa hijab. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia masala ya hijab kwamba mwanamke ataacha nguo yake dhiraa moja na nini na nini, ikawa anasema si mwili wake, si miguu yake itajifunua. Basi akamwambia kwamba basi aache kiasi fulani mpaka kile kipimo ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia. Huyo ni Ummu Salama. Akasema imraa, yani as-sayyida al-muhajjaba, huyu ni mama wa hijab, yani Ummu Salama radhiallahu anha. Na akasema kwamba ni Hind bint Umayya ibn al-Mughira bin Amr bin Makhzum, fahiya Makhzumia Quraishia, yani katika Bani Makhzum ambaye ni Mquraish, bintu ammi Khalid ibn al-Walid, yeye ni mtoto wa ammi yake Khalid bin Walid, saifu min suyufillah, ambaye ni upanga katika Panga za Allah subhanahu wa ta'ala, katika mapanga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bintu ammi Abi Jahal bin Hisham, na yeye ni mtoto wa ammi yake Abi Jahal radhiallahu anha. Na alikuwa katika minal muhajirati al-awwal, katika wale ambao muhajirin wale wa kwanza ambao kwamba walihama kwanza kwenda Habasha, kisha akarudi tena Habasha, kisha akahama tena kwenda Madina. Umu Salama kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameolewa kwa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya, ambao kwamba ni Abi Salama bin Abdul Asad al-Makhzumi, mwanamume ambao kwamba rajul salih, mtu mwema. Kanat min ajmali nisa wa ashrafuhunna nasaba. Umu Salama alikuwa ni katika wanawake ambao kwamba ni wema na ni wazuri wenye kuvutia kwa sura, na pia vile vile alikuwa ni katika wale wanawake wenye nasaba ambao kwamba ni mzuri. Babake Umu Salama ni katika vijana wa Kiquraish ambao ni wachache ambao kwamba wana tabia ya utoaji katika tabia ya utoaji, mpaka akaitwa Zadu Rakb au Zadu Rakib. Yani yeye babake Umu Salama alikuwa yeye akisafiri na wewe, basi wewe anakupa masharti kwamba usibebe kitu chochote, si katika chakula, si katika vinywaji, si katika hata kile kipando ambacho kwamba utapanda wakati ukienda kwenye safari. Ilikuwa yeye ndiye atakupa hizo vitu vyote, mpaka akaitwa Zadu Rakib au Zadu Rakb, yani akiba ya msafiri au akiba ya mtu ambao kwamba yani yuko kwenye safari. Kwa hivyo ilikuwa wewe ukisafiri na yeye basi, na safari ndio inaonyesha watu. Ukiwa katika safari ndio utakuja kuonekana kwamba wewe ni mtu wa kisawasawa au wewe si mtu wa kisawasawa, kwa sababu safari imeitwa safari li'annahu yusfir ani rijal wa yusfir ani nas, inaonyesha ukweli wa mtu, inaonyesha vile mtu alivyo. Katika safari ndio utajua kwamba huyo mtu ni mkarimu, katika safari ndio utajua kwamba huyo mtu ni bakhili, katika safari ndio utajua kwamba huyo mtu yuko hivi na hivi. Kwa hivyo safari imeitwa safari kwa sababu safari yusfir, inadhihirisha na kuonyesha tabia za watu. Wewe mtu huwezi kujua tabia yake kwa mujarrad ya kukaa na yeye, lakini katika safari ndio utaweza kujua ile tabia ya ule mtu na hali yake ya kikweli. Kwa hivyo huyu alikuwa akiitwa Zadu Rakib, baba yake Umu Salama. Na inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa ajili ya heshima ya baba yake, kwa ajili ya heshima ya baba yake. Kwa hivyo hapa tunaonyesha kwamba mtu yoyote akhe, hebu angalia yule nani, angalia yule Musa alayhi salam alipofanya ile khair, akawasaidia wale wasichana, alifanya ile khair, unakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimletea khair. Na wewe utakapotoa khair, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea khair kwa familia yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea khairi kwa wasichana wako, wale ambao kwamba hawajaolewa waolewe, na wale ambao kwamba wameolewa wakae vizuri, kwa sababu ya khairi ile ambayo kwamba wewe unaifanya. Angalia Shuaib, wale binti wa Shuaib walipoona ile khair ambayo kwamba Musa ameifanya, walienda kusema kwamba ya abati istajir inna khaira man istajarta alqawi alamin, ewe baba, mwajiri huyu atufanyie kazi, hakika huyu ni mtu ambao kwamba ni mzuri sana ambao utamwajiri na ni mwenye nguvu na mtu ambao kwamba ni mwaminifu. Sifa zote akatoa. Qawi ndiye alimuona wakati ule akiinua ile lile finiko mpaka wao wakaweza kuchota maji, na akawachotea maji, tuseme akawatekea maji, wakaweza kuchukua yale maji. Na ni Al-Amin ni kwamba yeye alikuwa akitembea mbele, msichana anatembea nyuma. Hakumfanyia khiana yule msichana kutaka kumwangalia, kumwambia tangulia, wewe ndio unajua njia, wewe ndio nini. La, msichana yuko nyuma, yeye yuko mbele. Anamwambia kwamba tukifika mahala kama ni kupiga kona, utaniambia kushoto, utaniambia kulia, utaniambia hivi mpaka tuweze kufika. Na kweli ikawa hivyo, wakaweza kutembea, wakaenda mpaka nyumbani, na ule mzee akaweza kumpa kazi na akaweza kumpa pia msichana, akamwezesha msichana, na mahari ikawa ni ile kazi ambayo kwamba ataweza kufanya hiyo thamani ya hijaj miaka 8 akiwa anafanya kazi kwa Shuaib. Kamwambia fa in atmamta ashran famin indik, ukiweza kutimiza 10 basi hiyo ni kutoka kwako. Kwa hivyo ule wema ambao kwamba unautenda, ule wema ambao kwamba unautekeleza utakuletea kheri wewe kwa familia yako, utakuletea kheri kwa jamaa zako na kadhalika. Kwa hivyo inavyosemekana kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa sababu ya kheri ya babake ambao kwamba alikuwa akiifanya. Na isitoshe pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kwa sababu ya kumkirimu, kwa sababu yeye ni armala, mwanamke ambao kwamba ni mjane, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakirimu wajane. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa kwa sababu ya kukirimu mume wake ambao kwamba amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Abu Salama ambapo kwamba alihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam hijra zote, alienda naye Habasha, kisha akahama akaenda Madina, na tabu ambapo kwamba walipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yalichangia ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa. Inasemekana kwamba nyumba ya Ummu Salama ndiyo nyumba ya kwanza kusilimu. Yani kama nyumba ndiyo nyumba ya kwanza ya kusilimu, radhiallahu anha, yani yeye na mume wake. Na mume wake aliletwa kwa Uislamu kwa da'wa ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar baada ya kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuingia katika Uislamu, basi alienda kufanya da'wa, kuwaita wale marafiki zake. Katika marafiki zake ni huyu Abu Salama, akamuita kwa Uislamu pale pale mwanzo wakati alipokuwa amesilimu. Basi akaenda akamuita Abu Salama, na Abu Salama akaweza kusilimu kama nyumba ya kwanza. Mtu wa kwanza ni Abubakar, alafu kwa wanaume ni Abubakar, kwa watoto ni Ali, na katika watumwa ni Zaid, na katika wanawake ni Khadija. Hili linajulikana. Lakini kusilimu kama nyumba ni hii nyumba ya Abu Salama. Hiyo ndio nyumba ya kwanza kama nyumba ambayo kwamba iliweza kusilimu. Abubakar akaenda akamleta, akamwambia, ya Rasulallah, hadhihi tijarati, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ndiyo biashara yangu. Sababu ilikuwa sasa ni biashara ya kufanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.